Hivyo nataka niwaambie vijana wenzetu, mimi ukiniona hapa, ukiona natembea hapa Komando, ukiona Sifuna hapa, ukiona Orengo hapa, ukiona Osotsi hapa, na ukiona viongozi wote, ukiona huyu Kalasinga hapa, inakuonyesha ya kwamba tumekuja. Kalasinga ria, Kalasinga ra, Kalasinga tibim, Kalasinga tialala, Kalasinga ha, Kalasinga mwe. Sasa mkiona Kalasinga hapa na mtuone sisi wote hapa, inakuonyesha ya kwamba tumekuja hapa kupigania haki yako. Tumekuja kuhakikisha serikali walisema wanakupatia kazi, wakupe kazi. Kama serikali walisema wanajenga barabara, wajenge barabara. Kama serikali walisema wamama wetu watagraduate kutoka kwenye kiosk kisha wafungue supermarket, tunataka kuona hiyo ndio imetendeka. Kwa hivyo ukituona usione adui zenyu, uone wale vijana wenzako wamekuja ili usaidike kimaisha. Na nataka niwaambie mavijana wenzangu, msikubali kutumika. Enda pale upige kura. Ukiona kijana hapa Bungoma ako katika bodaboda, hii bodaboda umechukua na loan, na tangu uanze kuilipa labda hata mtu anaweza fariki before amalize kuilipa. Unachukua bodaboda kwa shilingi 100,000, kisha hii pesa ina accumulate na kuwa hata shilingi 400,000, alafu kijana hawezi lipa. Kwa hivyo unalipa bodaboda maisha yako yote. Kwenye hii bodaboda kuna wizi, watu wanakutarget wakunyang'anye bodaboda. Kwenye hii bodaboda kuna nimonia unaweza pata kwenye baridi. Kwa hivyo vijana wetu wanahangaika, hakuna kazi kwa wazee, hakuna kazi kwa vijana, wamama wetu hawana kazi. Kwa hivyo tunasema na tunapeana honyo kali ya kwamba serikali kuu lazima ihudumie Wakenya, na 2027 tunataka serikali mpya. Wangapi hapa wamekubaliana na hiyo? Nikimalizia, mavijana ambao wako hapa, mnaona huyu mheshimiwa.